Msihusudiane hapo bwana, hapo kwenye husda hapo. Mashaka mazito, husda. Unajua husda maana yake nini? Kuchukia neema aliopewa na ndugu yako na Mungu. Na hilo gonjwa adhim, gonjwa shai. Hata kofia pana mwenzio kavaa kitu kizuri, baada ya kumwambia Mwenyezi Mungu na mimi nipe kama kile na mwenyewe mbakishie. Unataka, kuna wengine wanavua kabisa vitu, bwana hiyo kofia huyo ndio kinayo hiyo, wewe tu bwana. Allahu akbar, waliyadhu billah. Kishandaka mtu mkono saka, hii mimi yangu. Pale pale mimi sijenga katika mkono mimi. Husda ainu. Ulikuwepo siku hiyo eh? Navuliwa sana. Bwana chukua. Na nikambalika vipi mwani? Ulikuwepo? Nikishachukua sanga na miwani. Bwana sema kama chukua tu bwana. Wewe sitaki mimi nipendeze upendeze wewe tu. Chukua na miwani. Hao wakakimbizana. Husda. La tahasadu, Mtume anasema msihusudiane. Husda jamaa kitu kibaya sana, kila siku nasema husda mbaya sana. Husda ni mbaya kwa yule unamhusudu na mbaya kwako, inakutafuna nawe mwenyewe. Unatafunika kidogo kidogo. Sasa Mwenyezi Mungu kila mmoja amemneemesha chake. Na niseme wazi, gonjwa la husda wenyewe mashehe ndio limekita hapo. Kwa hiyo kote na rashi rashi tu. Lakini kimkuta ustazi, anakuwa hasidi mzuri sana, hasidi mipango. Maustazi, mbona nafuataje eh? Sikuweka kwa dhali. Maustazi. Wana husda sana maustazi. Huko mitaani huko. Wewe ni makini. Wakati wote ukiamka fanya dua za kukinga na husda. Umeelewa Hamza? Mnahusudiana hatari au tunahusudiana. Mashehe, mimi nasema wazazi wakichukia huko na achukie. Husda. Na ndio maana hakuna kuendelea. Na husda inaua. Husda inachoma. Niliwahi kumsikia Said Muhammad al-Baydhi anakuambia wakikaa mahasidi wawili wanatizamana, mmoja kule mmoja, usijaribu kupita kati utaanguka. Yaani wanaongea wenyewe vipi bwana mambo, afa ukajipendekeza wa hapa kuna moto mmoja huko kati ya macho yao. Usipite. Ukiona vile pita. Ndio maana wazee wa zamani walikwambia usiwapitie watu kati. Wapitie migongoni huko. Sababu huwezi kujua jamaa macho yao yana nini inaitwa zile za umeme zinaitwa nini? Voti. Yana voti volt ngapi? Kuna mtu ana 800. Al-ainu haq. Mtume anasema al-ainu, jicho ni kweli. Tudkhilul jamala al-kidra wal rajul.